Imezoeleka vijana wengi wajulikanao maarufu kama wadudu wamekuwa wakizika kwa kutumia mikono, lakini jana imekuwa tofauti kidogo katika msiba wa Ismaili Sindio Molel ambaye alifariki kutokana na ajali. Vijana hao ambao walitaka kuzika kwa kutumia mikono, familia ya marehemu Ismail iliamua kutumia fimbo kuwatandika viboko wote ambao walikuwa wanathubutu kufukia kaburi kwa kutumia mikono, jambo ambalo lilifanya vijana hao kutii na kutumia mabeleshi. Wananchi wa eneo hilo wameeleza kwamba hilo ni funzo kwa vijana wote ambao wanataka kuzika kwa kutumia mikono, jambo ambalo hawatalikubali. Kitakachofuata sasa ni sheria kufuata mkondo wake kuhakikisha wanapiga marufuku kwa vijana waliozoea kuzika kwa kutumia mikono.
Jina mimi naitwa Nasi Omari aka Smoker. Jina la mtaani naitwa Smoker. Sasa bana brother, imetokea bana ni emergency bana hapa kwetu bana, hapa hivi tuna kitengo chetu cha mochwari hapa hivi, na sisi ni wale waraibu ambao tuna machule yetu tu moyoni brother. Tumeshakutana na maisha mengi sana huko street bana brother. Umeona bana. Kwa hiyo bana ndio vile inajikuta tu inabidi. Vurugu hamna kabisa. Maisha hapa ni smart yani kama unavyoona yani maisha yani yako fresh. Maisha yako fresh kabisa yani. Maana ndo style yetu.
Utofauti wa vijana wa Arusha na maeneo mengine hasa kwenye misiba ni nini?
Yaani utofauti wa sisi vijana wa Arusha bana, kwa nikitokea msiba ndo kama hivyo unavyoona, lazima tuwe ni shazi, yani tunapendana laana brother. Unavyoonyesha ndo maana Arusha sisi tuko tofauti brother. Tunapendana kila sekta.
Mwingine anaweza kusema ni wahuni tu waliopo hapa.
Hapana, yani unajua so huu ni lifestyle tu ya mtu. Unaweza kuona labda mimi nimekaa hivi style fulani hivi ukajua ni muone sana. Hamna brother, ni lifestyle tu fulani, kila mtu anaishi maisha yake. Unajua chuga ni kama mbele. Umeona bana? Chuga ni kama mambele. Mimi natokea banda za USA hapo hivi ni Usa River. Umeona bana? Kwa hiyo yani hivyo yani sasa muone nimeshakwambia USA, United States of nini? Of War ama nini brother? Hivyo yani. Kwa hiyo yani hivyo tu brother.
Mnachukua tahadhari gani sasa msife na ajali?
Tahadhari tunazochukua ni kama vile sasa inabidi sasa hivi vijana kama vijana tuanze kuhamasishana kwamba bana pikipiki zile zinaenda kuna mwendo fulani ambao unahitajika. So kila mwendo tu ukikuta mtu amejiachia na Trump huko hivi haitakiwi. Si kama vijana itakuwa tupeane bana, mwisho limit speed 40, si ndio bana? 40 ya wastani au 20 ama nini. Lakini sasa vijana wa siku hizi pikipiki ndio kama hivyo na ambazo zinafanywa chopa. Umeona bana brother, kwa kama ni chopa lazima usikie milio kila design, yani kwamba chuma yeye inaachiwa. Hapa sasa hivi utaratibu ulikuwa ni kumtoa marehemu hapa, kumuhifadhi vizuri, kwenda tukamstiri mahali anapotakiwa kulala. Akapumzike pema kamanda yetu. Bana brother.
Kenya mwenyewe meja yetu IT yenyewe ni gani? Asi mjomba ni mbaya.
Yo wajiwe chali yangu ni mbaya.
Yenyewe ni mbaya.
Alifanya nini mshikaji?
Mshikaji amekula dundu yenyewe na ameisha yenyewe kikuma.
Ilikuwa ni ajali.
Hii ni ajali.
Sasa hivi sasa mnachukua tahadhari gani ili ingalau msife wengi kwa ajali?
Nachukua tahadhari ya kujichunga na kujilinda yenyewe, kujikinga yenyewe na hii ajali, maana ajali inatumaliza yenyewe ni gani?
Kwa shida unadhani shida iko wapi?
Baba, ni kipengele yenyewe, shida yenyewe hamna shida. Shida ni yenyewe ni jini wanatutoa sadaka. Ni baada.
Na leo mtazika kwa namna gani?
Tunazika yenyewe kwa machule ya hatari yani. Yani mbaya tu, yani hamna hata chepe, yani anazika kwenye kinamna, hamna chepe yenyewe ni mikono kwa mikono yenyewe ni mbaya.
Mshikaji aliyekufa mtamkumbuka kwa yapi zaidi?
Yeye mkumbuka kwa mengi yenyewe ni meja yetu kikuzi yani.
Ni fezea kwa ujumla, ni fezea.
Ni fezea yani.
Ni muuni yetu wenyewe, yani ilikuwa ni muuni wetu kikwani ni mbaya.
Jamaa ilikuwaje?
Tunamkubaliki yenyewe mjomba ni amepata kaajali yenyewe, lakini ni fezea, bado tunamkumbuka kwa mazuri.
Na leo mnamzika leo.
Leo tunamzika yenyewe kwa mikono, ni mbaya. Leo ni mbaya.
Nimeona mmekuja wengi sana leo.
Ni kweli, lazima leo watu hawafanyi kazi yenyewe ni mbaya. Madereva tu hatufanyi kazi, ni fezea.
Leo mmefunga barabara na nini? Inamaanisha nini?
Si upendo tu wenyewe mjomba aliokuwa naye kwa watu wenyewe, kwa maniga.
Bwana, barabarani mnakufa sana na ajali bwana.
Kufa si ni kawaida, si yenyewe ni wafu, si yenyewe tumeshakufa wenyewe, hatuwazi kufa. Ni ametangulia tu mjomba, tutamfuata kwa nyuma.
Hamchukui tahadhari yoyote
Tahadhari yote kuhusu nini mjomba?
kuhusiana na kukimbiza pikipiki na nini ama magari?
Mwendo ni ule ule mjomba wangu. Kufa hatuwazi yenyewe, kufa.
Wanasema kuna mwendo wa hela tofauti tofauti. Kuna mwendo wa 1000, 2000.
Inawezekana hiyo yenyewe, kila mtu na mwendo wake yenyewe hapo.
Mwendo wa 1000 ukoje?
Watu wanatembea, utaona hapo msibani yenyewe ni mbaya. Tunasubiria mwili kwa hapo hivi.
La sasa mbona mwili ndio unatoka nadhani?
Ndio mwili unatoka yenyewe bado.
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 Okay, ni mwili mwingine.
Mzika mwamba yetu aisee YT. Aisee mwamba.
YT alifanya nini?
Alipata ajali ndugu yangu katika zile shetani, katika hizi tunaelekea Desemba. Kuna chunusi ndugu yangu, kapata ajali ndugu yangu. Ndugu yangu.
Ilikuwaje?
Ndugu kapata ajali mwisho wa siku, unajua ajali haina taarifa. Kagongwa ndugu yangu, nasikia yaani kwa maana sikuwa eneo la tukio, kagongwa na hii gari inaitwaje? Alphard ile yenye pua kubwa bwana mwana. Kagongwa mara pap, mwamba kakatia roho pale pale. Mwamba.
Sasa
Leo mwamba leo tunapika hii. Leo sufuria ziko shendele, leo tunakula. Leo tunakula. Wawe na uhakika. Madereva toyo wana madereva toyo wawe na uhakika tunakula kwa mstari. Tunakula mpaka tumechomekea. Tunakula mwamba.
Na leo nafunga barabara zote kwa nini?
Hapa hivi tunampa heshima YT. Kwa maana hata Mama Samia akipita pale magari yanasimamishwa. Na huyu na anapaswa nayo Mama Samia amezaliwa na mwanamke. Na wewe YT amezaliwa na mwanamke. Ndio maana tunafunga barabara hivi kwa maana Mama Samia akipita barabara inafungwa. Na wewe YT tunamfungia barabara kwa maana naye amezaliwa kama mamake na Mama Samia alivyomzaa Samia.
Mnafunga barabara ya wapi na wapi na wapi?
Barabara tuanze kuanzia hii, kuanzia kutoka mochwari. Hii kuanzia hapa kutoka mochwari hii Moshi Arusha hii tunafunga mwamba tumpitishe kwa heshima zote. Wanangu wa bodaboda, ushauri wana tuende hizi ni vyombo vya moto, binadamu ndo ametengeneza, sio Mungu ndo ameshusha. Tuendeshe taratibu.
Kwa jina langu naitwa, kwanza jina maarufu naitwa Oleksambu Mikasi. Mimi ni mojawapo wa marehemu ambao mimi ni mjomba, ni mtoto wa dadangu. Ni kweli leo ni siku ya mazishi ambayo tumepangilia siku ya leo, lakini watu walikuwa wengi kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu wa watu. Tulitoka salama nyumbani tukaelekea mochwari kwa ajili ya kwenda kumleta mwili wa marehemu. Kweli waendesha bodaboda walikuwa wengi sana pale, walianza furugu furugu pale AICC pale au kwa mkuu wa mkoa pale, walianza furugu, tukapambana kuwatuliza, tukawatuliza, tukafanikiwa. Lakini tukaanza mwendo wa kuja nyumbani, tukaja polepole, hamna shida, hamna shida yoyote. Lakini hatimaye kabla mwili haujafika nyumbani, walianza ugomvi wa kusema kwamba tunataka mwili wa ndugu yetu. Na kweli baadaye wakavamia gari na wakachukua mwili wa marehemu kabla hawajafika nyumbani. Kweli walichukua taratibu wakiwa wanalia, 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 wako wengi sana. Kweli ukweli tukawafikisha nyumbani, tukafika nyumbani kwa marehemu. Lakini baada ya hapo mchungaji alikuja akashika sala, mchungaji akamaliza kila kitu, akasema ni muda sasa wa kwenda makaburini. Kama ilivyokuwa wamesema pia tunahitaji ndugu yetu tubebe sisi wenyewe. Baada ya hapo tukafika maeneo ya makaburi, wakaanza kutoa fujo. Wakatoa fujo, lakini tukawatuliza, tukawatuliza, tukawatuliza. Mchungaji akaendelea kubariki maeneo ya makaburi. Mchungaji baada alipomaliza kubariki makaburi, vijana walianza fujo, wanataka kufukia na mkono. Tukaangalia walitoa fujo, wanagombana wenyewe, wanagombana wenyewe, wengine wanataka kufukia na beleshi, wengine na mkono. Lakini sasa sisi kama rika la Korianga tulichukua maamuzi. Rika la Korianga tulichukua maamuzi ya kwamba hawa vijana wadogo ambao wanaitwa Nyangulo wao wasifukie kabisa, na niwaite Korianga wavukie. Lakini sasa baada ya hapo akawa hawataki kuelewa, ikabidi tukachukua fimbo, ikabidi tukawachapa wa vijana, tukawachapa, tukawachapa, tukawaondoa wale wenye furugu. Lakini wale watiifu, wale wa vijana watiifu tukawakabidhi kwamba wafukie shimo, wafukie pale marehemu. Na ukweli vijana wakatusikiliza, fujo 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 inaanza kutokea, lakini tunawapeleka pembeni, tunawachapa. Tunawatoa pembeni, tunawachapa. Yule anayekuja kutoa fujo tunawatoa pembeni, tunawachapa. Mpaka tulipomaliza kumfukia mwili wa marehemu. Lakini ni katika fujo fujo tu, katika fujo fujo tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio tumefanikiwa kufukia, lakini tumechukua muda mrefu mno. Tulichukua muda mrefu ambao nilikuwa ni kitendo cha nusu saa tu, lakini tumechukua zaidi ya lisaa kwa ajili ya kufukia mwili wa marehemu. Na mpaka sasa hivi ndio tumerudi manyumbani, ndio tunaenda kufikia hitimisho.
Nimefunzwa kwetu na nimefunzwa jandoni. Mimi leo hii ndugu yangu YT ni ndugu yangu. Nilikuwa nikipita sanari kijioni kwake, huwa ananiuliza kwani una baba? Namwambia sina. Ananiambia leo ujala? Namjibu nimekula.
Anaambia sisi ndo babako, sisi ndo babako wadogo. Naambia nashukuru, mwangalieni nani? Mwangalieni mama. Lakini leo hii hawa ndugu zake wa huku juu wa shamba, wa huku Kazamoyo, wa maana ita wa shamba, maana waishi huku Tanapa. Lakini leo hii ndugu zangu hawa watu wa huku juu wameamua kunionea kwa sababu labda kuniona labda Mlandege ni nani
Mlandege, hoja ya msingi.
Tena kwenye hoja ya msingi, umepigwa kwa sababu gani?
Mimi wamenipiga kwa sababu kuna vijana wenzangu, kwa maana na mimi ni vijana, wameamua kunichanganya na wale vijana. Wameamua kunihukumu kwa sababu wale ni vijana na mimi ni kijana. Mimi nilikuwa natumia, mimi ndo wa kwanza kushika pale beleshi. Baada ya baba mchungaji kuachia, mzee Songoyo kuachia beleshi, na mimi nikapokea ile beleshi, nikaamua kuzika na beleshi. Mimi nawasisitiza vijana wenzangu, msizike na mikono, kwa maana huyu ni mzee wa watoto, huyu ni baba wa watoto, huyu ana mke, ana watoto, ana watoto zaidi ya watatu.
Leo imekuwa funzo baada ya kupigwa.
So funzo tunasema hivi, hata leo hapa kwa IT leo sijui tarehe 17 au 16, leo tarehe 16, kama leo hii huko Ligero wameshindwa kuzika na mikono, leo hii tusiseme leo hii, leo inawezekana wewe sio maarufu. Umaarufu inawezekana labda kwa vitu ambavyo unajitolea, unafanya kazi kwa jamii, unafanya kazi kwa jamii, unajitoa kwa jamii, au bomani kwenu wewe sio maarufu. Leo hapa Tanzania leo kila mtu ni maarufu, hapa Arusha.
Utaratibu wa kuzika na mikono mtaendelea nao?
So hapa tu tutaendelea mpaka sisi tutakapofanyaje kufa. Na so mara ya kwanza tunakutana nawe mzee Kusaga. So mara ya kwanza leo tunakutana nawe, nasema hata mimi nikifa nitazikwa na mikono, lakini sharti mimi kuzikwa na mikono, kila mtu atakayekuja kwenye msiba wangu ikitokea mimi siogopi kufa, naogopa kutangulia. Leo hii ikitokea mimi nimekufa, kila mtu leo hii atakayekuja kwenye msiba wangu, hata kama wewe ukibahatika uko hai, leo hii ukija kwenye msiba wangu uje na tofali moja, maana inchi 6 kerai, so biskuti kerai, ile matofali mazito. Na jinsi takavyozikwa mimi nitajengewa kuanzia chini mpaka juu, lakini jinsi ile udongo ambayo ilitolewa kuanzia chini mpaka juu itawekwa pembeni.
Kwa nini hamna utaratibu wa kuchimba na mikono, mnafukia na mikono?
Unajua leo hii mikono sio migumu. Leo hii tunatumia rato na beleshi, lakini kwenye kurudisha tunampa heshima mtu yule.
Sasa kwa nini msitumie heshima hiyo hiyo kufukua?
Unajua heshima, unajua mikononi, leo hii mikono yangu na mikono yako imejaa baraka na neema na nuksi.
Kwanza unatambua.
Leo hii unaweza kumlani mtu kupitia mikono yake, unaweza kumbariki mtu kupitia mikono yake.
Jibu swali, kwa nini hamchimbi na mikono?
Hatuwezi kuchimba kwa mikono kwa sababu ardhi ni ngumu, lakini kwenye kurudisha ni kama vile unamsukuma mlevi.
Zefania Robert, natokea Arusha Sanawari ya Juu. Kusema la ukweli, huu msiba umetuumiza sana, hasa sisi vijana. Maana tukijaribu kuangalia sasa hivi vijana tunakufa tukiwa wadogo. Alafu tena ukijaribu kuangalia umri wetu bado mdogo, bado hata muda wa kutafuta maisha. Yaani kiukweli nasikitisha jamii. Yaani kusema la ukweli nasikitisha. Na ukijaribu kuangalia tena maisha sasa hivi, vijana sasa hivi wameharibikiwa. Yaani wengi kama mlivyoona hapa msibani, wengi wenyewe wametaka, wameleta vurugu, wengine wametaka kuzika na mikono, wengine wamebeba jeneza na mkono mpaka huku. Yaani ukijaribu kuangalia kwa sasa hivi dunia imeharibika, sasa hivi vijana. Yaani sijui tunaelekea wapi. Na msiba huu kweli umetuumiza, yaani umetuumiza sana.
Ni Mchungaji Obedi Songoyo, mchungaji kiongozi wa usharika wa Enaboishu, na mtaa huu ambao tumefanyia ibada ya mazishi ni mtaa wa Oligero, ni moja kati ya mitaa mitano ndani ya usharika wa Enaboishu. Na ninasikitika sisi kama kanisa bado hatujashindwa kufanya kazi kwa vijana, ila roho ya kufa ni roho ya kufa tu. Tumekuwa tukiwahubiria kwa hali na mali, lakini roho ya kufa ni kufa, ni kufa tu, kwa sababu vijana wamekataa ibada na vijana wamekataa ushirikiano na Mungu, ndio imewapelekea kuwa sio uvutaji wa bangi tu na ulevi wa pombe za aina mbalimbali na ulevi wa aina mbalimbali. Sasa wanafikia kufanya vitu vya ajabu ajabu kama hivi ambavyo vimeonekana hata leo katika ibada hii, kutaka kuharibu utaratibu na uchaji wa ibada wa kuzika kwa mikono badala ya kutumia sepeto ama beleshi. Hili lina vijana makini na lina watu makini, na walijua kwa sababu hawa wanaokuja kuzika kwa mikono ni wavuta bangi na walevi kutoka sehemu mbalimbali nje ya eneo hili. Kwa hiyo vijana hawakutaka sifa ya eneo lao iwe mbaya.
Tulifanikiwa kuendesha ibada kwa sababu uongozi wa kitongoji chetu ulikuwa imara na vijana wetu walikuwa imara. Kwa hiyo hawajajaribu kuzika kwa mikono kama walivyotaka, hata kama walikuwa wamepoteza, walikuwa wamekwenda wakachukua beleshi wakaenda kuzificha, lakini tumefanikiwa kuzika kwa beleshi moja mpaka tulipopata beleshi zingine zaidi ya mbili. Hatutaendelea kuendekeza, na ndio sababu hata na mimi kwenye ibada ambao wakati nikianua matanga nimekemea hili na nikawasifu vijana hawa ambao wamezuia hiyo kicho kitendo kisiendelee. Waliwachapa viboko. Waliwachapa viboko.
Na viboko mmepokeaje nyie kama kanisa?
Sisi tumepokea kwamba ni njia ya kuadibisha, maana kama watu wamekataa neema ya Mungu basi itabidi waadibishwe kwa namna nyingine, kwa sababu unajua mwanadamu yuko katika mafiga matatu. Yuko kwenye figa la kanisa, lakini figa la serikali na figa pia la mila. Kwa hiyo utaratibu wetu wa kitongoji ndio uliamua hivyo. Zungumza kwa wazazi na walezi kwamba wawe waaminifu pia katika kuongeza jitihada katika kulea na wasiwaendekeze vijana, maana wao ndio wamekuwa wakiwaendekeza vijana, kwa sababu unakuta jamii yetu ya Kimasai kijana tu akishatahiriwa anajenga kanyumba kake pembeni. Sasa hujui anaingia nyumbani saa ngapi na anatoka saa ngapi. Kwa hiyo vitendo vya kiharamia vimekuwa vikifanyika.
Isaya Manase wa usharika wa Enaboishu KKKT. Nimeona misiba mingi ambayo inatendeka katika usharika wetu na nje ya usharika wetu. Vijana, baadhi ya vijana, si wote, wakizika kwa kutumia mikono, jambo ambalo halileti heshima kwa taifa wala halina dini yoyote, si dini ya Kiislamu, si dini ya Kikristo, wala si dini ya kipagani kuzika kwa mikono. Hii inaonekana kama ni kukengeuka utamaduni wa Kitanzania. Jambo hili lisipoangaliwa litatuletea shida kati ya taifa na jamii kwa sababu zifuatazo. Moja, jamii haitaweza kukubaliana na mchezo unaofanywa na vijana wale ambao wanaonekana wameibuka kwa ajili ya vichwa vyao tu kuamua jambo lilo la kufanya. Wazazi katika eneo husika tumeacha nafasi zetu, maanake wale watoto ni wetu, wako katika shughuli zetu. Na serikali, jambo ambalo ningetaka kutoa ushauri, kila kata ina polisi kutoka serikalini, na polisi yule hayupo katika matukio haya, na matukio haya yanaanzia kule mochwari wakitangaza na kufanya maandamano. Ni jambo ambalo mwisho wa siku lazima wataua. Fujo iliyotokea leo, karibu watu wapigane na kuuana kwa sababu ya watu wanaokubaliana na wasiokubaliana. Jambo limetokea kule Chemchem, limetokea hapa mara mbili na sharika zingine za jirani. Ninaomba tuchukue hatua. Hatua ya kwanza, tukemee makanisani, tukemee misikitini na kila mahali. Ikiwezekana viongozi wa serikali wasimame wakiwaona jambo hili kwamba halitaweza kutusaidia kabisa. Tunapoteza utamaduni wa Tanzania. Tunazika mtu kwa heshima zote. Tuelewe kwamba hata Waislamu wanajua jambo hili kwamba maiti inaheshimiwa, hata kanisa linaheshimu maiti. Basi kama maiti ni ibada na inaheshimiwa, tuizike katika ibada takatifu, ikiwa na risala zake au taratibu zake au ibada zake, ikiongozwa na mashehe au wachungaji au taratibu zilizowekwa na jamii, lakini si watu tu wanaoibuka na kuzika kwa mikono huku wakivuta bangi na kuimba mapambio yao ambayo ni ya kilevi. Ninaomba nishauri serikali kwa namna hiyo. Chapo ni sawa, lakini mahali pengine pataleta fujo kwa sababu kichapo kile hakijaidhinishwa na serikali ya kijiji wala hakijaidhinishwa na polisi kwamba hiyo imekuwa by law. Kwa hiyo kwa kuwa sio by law, wao wanaweza wakatupa mawe na sisi tukaendelea na kichapo na tukaanza vita. Ni vema serikali ikaweka by law kwamba wale wanaofanya vile wakamatwe na wapelekwe sehemu husika, sio sisi tuwajibike kuwachapa. Maanake tutakapowachapa nao waanze kutuchapa, vita vinainuka ambavyo si sawa. Hatuna sheria katika kijiji inayotuambia hilo. Kamanda wa polisi namuomba, kwa kuwa amefanya vizuri kutuwekea polisi katika eneo hili, yule polisi aliyoko katika kata awajibishwe ili aweze kushughulikia jambo hili, na kamanda wa mkoa apewe taarifa mara moja kabisa. Pale mochwari ndio wanaanzia fujo kule mjini, na maandamano yale yanaonekana kabisa kwamba yana sura ya kihuni. Ninaomba sana askari waingilie kati, maanake tutachukua vifo na vijana ndio watakao kufa na tutakosa uadilifu na amani na utulivu katika mkoa wetu wa Arusha. Ninamwomba sana RPC achukue jambo hili kwa undani na kuangalia sosi ya jambo hili ni nani, ni nani wanaoanzisha, maanake wapo, lakini wenye viti wa vijiji na vitongoji wapewe fursa au waelimishwe kwamba jambo hili kabla halijatokea watoe taarifa katika eneo la polisi liliweze kuzingatiwa na lisitokee tena.
Naitwa Mchungaji Shadrack Molel wa kanisa la TAG Bethlehem Revival Church pale Reteti, na tumefika hapa kwa ajili ya kusindikiza mwili wa ndugu yetu, kijana wetu ambaye ameitwa na Bwana. Na mimi naishi kwenye kijiji hiki, lakini kitongoji cha pili. Kwa hiyo niliyeyaona na kuyashuhudia, kwanza niseme ibada hii ya mwisho ya kumsindikiza ndugu yetu ambaye ameitwa na Bwana. Tunaposema ibada ni amani, na tunapomwabudu Mungu tunahitaji kumwabudu Mungu kwa utulivu na kwa wema wote. Lakini nilichoshuhudia ni tofauti kidogo, kwa sababu kulikuwa na vurugu za hapa na pale, hasa kwa vijana wetu hawa wadogo maarufu waendesha bodaboda. Kwa kweli sijafurahia sana, hatukuwa na utulivu mzuri kwa sababu ya fujo ambazo zilikuwepo. Na niseme tu kwamba kama serikali wasipoliingilia jambo hili, watumishi wa Mungu tutapata kazi kubwa sana tunapopatwa na misiba, wenzetu wanapotangulia mbele za haki, sababu tutakosa nafasi nzuri ya kuweza kumsitiri ndugu yetu. Manake mtu akisha kufa, hatuna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kumuhifadhi vizuri. Sasa tunapotokewa na fujo na shida mbalimbali kama hivi tulivyoshuhudia mahali hapa, tunafika mahali tunakosa amani, si jambo zuri. Kwa hiyo tunaiomba serikali, kuanzia serikali ya kijiji, serikali ya kitongoji, lakini hata wilaya, waliangalia jambo hili tena, kwa sababu hawa vijana wa bodaboda wamekuwa na vurugu kubwa sana. Wanakuja kwenye misiba wakiwa wamelewa, wamevuta bangi, hawaambiliki. Sioni kama ni jambo jema. Na nifike mahali ni washauri, wanapokuja kwenye misiba waache kunywa, lakini waache kuvuta madawa ya kulevya, ili kuweza kuwapa watumishi wa Mungu nafasi nzuri ya kuweza kufanya ibada kwa amani na utulivu. Lakini pia ile familia iliyofiwa wapate nafasi nzuri ya kuweza kumwaga mpendwa wao. Lakini kwa fujo na vurugu kama hivi sioni kama ni sawa sawa. Kwa hiyo waandishi wa habari ni washukuru kwa hili, na naomba habari hizi mzifikishe, mwaombe watusaidie kwa kweli. Serikali waliingilia jambo hili kati, maana tutakuwa na vurugu hivi mpaka lini?
Yangu mimi naitwa Julius Ngosio, mwenyekiti wa kitongoji cha Oligero, kijiji cha Kivulu, kata Nroto. Msiba huu tumepokea kwa kusikitika sana, kwani hatujategemea kijana mwenzetu ambao ni nguvu ya taifa au ya kitongoji amefariki kwa ajali. Yaani alikuwa akisafiri kwa gari akawa amepata ajali, gari nyingine, gari kwa gari imegongana, akafariki hapo hapo. Hatujaipokea kwa furaha, lakini sasa kwa sababu ni kazi ya Mungu hatukuwa na namna ya kuibadilisha. Lakini kusema swala la mazishi siku ya leo, kama kitongoji, jamii ya kitongoji cha Oligero tumekataza swala la kumzika marehemu kwa mikono. Maana yake si tamaduni ya Kiafrika. Kwa hiyo vijana waliokuja na wengine wanaonekana kama ni waendesha toyo, lakini wengine sio waendesha toyo. Kama waendesha toyo tulikubaliana nao kutoka Sanwari ya juu sokoni wasitumie mikono. Lakini sasa watu baadhi wengine ambao sio waendesha toyo ndio ambao walikuwa wanasababisha furugu kutaka kuzika na mikono. Lakini nishukuru wananchi wangu, vijana wangu kwa umoja walionayo, wamesitisha swala hilo. Hatukutaka mtu yoyote azikwe kwa mikono. Kwa hiyo msimamo wa kitongoji niseme tu, kama jamii hatuna watu wa kuzikwa kwa mikono, tuna watu wa kuzikwa kama kawaida, ili wazazi, wazee wakubwa wasishindwe kushiriki misiba ya watoto wao au ya watu wao ambao wanapata misiba. Maana yake wakizikwa kwa mikono inakuwa ni kama furugu. Watu wakubwa wenye umri wanaogopa kuja kwenye misiba. Kwa hiyo kwenye kitongoji hatutaki hiyo biashara, sisi hatuna kama kitongoji cha Oligero.
Tumeona ume
Nizungumzie tu kama awali, kama mwenyekiti wa kitongoji nilishatangaza kabla ya mazishi au kabla ya kuzika, nilisema ikiwezekana kama Nyangulo hawataweza kuzika kwa sababu ziko rika mbili, Korianga watazika, lakini kama Korianga pia nao wangekuwa na tabia kama hizo hizo, hata Malandizi bado wana uwezo wa kuzika. Kwa hiyo niseme tu hili jambo, na sio Landizi tu, wako makaa ambao wana uwezo kuzika kwa amani bila kutumia mikono. Niseme tu watu ambao wale ambao walikuwa wanataka kuzika kwa mikono wametembezewa kichapo kidogo, lakini hawajachapwa sana. Kuna mmoja ambao tulisema tulimwambia aache hilo jambo, lakini akakataa kuacha, akakimbia na pikipiki, hatima yake ameumia mpaka kwa sasa sijajua hali yake ikoje, lakini sio kitongoji changu, ni jirani, kitongoji cha jirani. Kwa hiyo niseme tu swala hili kwa jamii halifai. Kwa wito wangu kwa vijana au sehemu zingine, wazizike Watu kwa mikono, anahatarisha maisha au anahatarisha amani kwa watu waliofiwa.